Na mtazamaji, tumekuandalia taarifa hizo pamoja na taarifa kuhusiana na yanayoendelea nchini Marekani, uchaguzi wa nchi hiyo. Tutakueleza mengi zaidi kuhusiana na matokeo. Na mimi naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB. Lucy Mwaura anasaidia kwa upande wa lugha ya ishara. Na watahiniwa wawili wanazuiliwa na polisi huko Ruiru, kaunti ya Kiambu, baada ya kudaiwa kuhusika katika udanganyifu kwenye mtihani wa kitaifa unaoendelea wa kidato cha nne KCSE. Akithibitisha kisa hicho, afisa mkuu wa idara ya upelelezi eneo la Ruiru, Jeremiah Ndumbai, alisema watahiniwa hao ambao ni wanafunzi katika shule ya upili ya Membely walipatikana na simu katika kituo cha mtihani. Hayo yakijiri, walimu 10 wa shule ya sekondari ya Pala Masogo wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 kila mmoja na mahakama ya Homa Bay baada ya kukanusha mashtaka ya kupanga njama ya udanganyifu kwenye mtihani huo.
The phones shall be in a lockable desk outside the examination rooms, and the supervisor will be the custodian of the key.
Hili lilikuwa agizo la waziri wa elimu Julius Migos Ogamba siku ya Jumatatu kwamba simu za rununu hazitaruhusiwa katika vituo ambapo mtihani wa kidato cha nne unaendelea. Onyo hili lilitekelezwa leo baada ya maofisa wa polisi kuwakamata watahiniwa wawili katika shule ya upili ya Membely huko Ruiru baada ya kuwapata na simu za mkononi.
One of the students was caught with the mobile phone, which is prohibited before the exam started. So this one led us to do a thorough search for all the candidates, and then that is when we recovered the second phone.
Hayo yakijiri, walimu 10 wa shule ya sekondari ya Pala Masogo ambao walitiwa mbaroni jana kwa madai ya kuhusika na njama ya udanganyifu wa mtihani wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 pesa taslim kila mmoja na wadhamini wa kiasi sawa ama bondi ya shilingi milioni 2. Washukiwa hao ni Felix Odhiambo, Elijah Otieno, Felix Asero Abwao, Seth Polo, Collins Omondi, Jeremiah Otieno Ogul, George Ochieng Olo, George Otieno, Maxwell Migimo na Brenda Yonge.
I direct that each accused person may be released on a bond of Kenya shillings 2 million each, with one surety of a similar amount each, or cash bail of Kenya shillings 1 million each, with one contact person each.
Yakijiri hayo, maofisa wa utawala katika kaunti ya Homa Bay wakiongozwa na kamishna Moses Lilan na mkurugenzi wa tume ya elimu TSC Milton Oyugi wamesema hatua za usalama zimeimarishwa ili kukabiliana na udanganyifu wa mtihani.
We want to ask all our examinations officials, be they the center managers, the invigilators, and the security officers, their topmost priority is to guarantee the integrity of the exams.
Joseph Wahungu, Darubini.